What was he seen doing? Praying with a group of pastors in the Oval Office in a video released by aides. The footage shows Trump seated at the Resolute desk with his eyes closed as evangelists.
That within a short amount of time, if they allege separation of church and state, that public official must in writing explain how that person has violated the Constitution. Because, again, the separation of church and state is not in the Constitution. Separation of church and state is not in the Constitution. Separation of church and state is not in the Constitution.
They say separation between church and state. They say separation between church and state. They say separation between church and state, they told me. I said, all right, let's forget about that for one time. All right, let's forget about that for one time. All right, let's forget about that for one time.
Naam, kuna videos tatu ambazo nataka nikuonyeshe sasa hivi ambazo zinalenga kuonyesha mahali dunia imefika sasa hivi kutimiza unabii wa Biblia. Kwanza, kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 11 hadi 18 imetoa unabii kwamba kuna kitu lazima kitatimia kabla Yesu ajaja mara ya pili, na bado haijatimia sasa hivi, lakini imeanza kutimia. Process imeanza kuwekwa, process inaendeleza, process ya kutimiza huo unabii unaendelea. Unabii umeanza kutimia, lakini haujafika utimilifu wake 100%, bado unaendelea. Unabii huu unahusu kile ambacho kinaitwa image of the beast. Biblia ya Kiswahili imeweka sanamu ya mnyama, lakini hawakutafsiri vizuri kulingana na mimi, kwa sababu neno image kwa Kiswahili sio sanamu. Labda ukieleza vizuri kwa lugha ambayo watu wanaweza elewa ndio unaweka hivyo, lakini kwa lugha ya moja kwa moja image inamaanisha picha. Nikisema here is my image, nasema hapa nina picha yangu au nina chapa yangu, chapa ya mnyama. Unabii ambao umetabiriwa katika Biblia na unatimizwa sasa hivi. Niruhusu nikuambie kwanza chapa ya mnyama ni kitu gani, ama image of the beast, sanamu ya mnyama, image of the beast, picha ya mnyama ni kitu gani? Kisha nikuwekee video ya vile inaendelea kutimizwa sasa hivi. Sikiza ndugu zangu, image of the beast, picha ya mnyama. Beast ni mnyama. Kwa hivyo picha ya mnyama ni kitu gani? Lazima kwanza ujue mnyama ni nani, maana utakapojua mnyama ni nani itakuwa rahisi ujue picha yake ni gani. Wewe usiponijua mimi hautajua picha yangu, hata uonyeshwe hautajua kama ni picha yangu. Kwa hivyo huyu mnyama ni nani ambaye picha yake pia imetabiriwa kwamba siku ya mwisho itakuwa? Na hii picha, je, ni picha yenyewe kabisa hivi ama ni kitu gani? Niruhusu nikueleze mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa unabii wa Biblia. Huyu mnyama ni muunganiko wa serikali ya Kiroma, serikali ya Roma, serikali ya Rumi, ile Rumi ambayo ilikuwa inaongozwa na makaisari, ma-emperors, ile Rumi ambayo ilimuua Yesu wakati Yesu alipokuwa akisema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpeni Mungu yaliyo ya Mungu. Kwa hivyo Roma ilikuwa inaongozwa na makaisari, presidents wao, marais wao walikuwa wanaitwa makaisari. Kaisari kama ni mmoja, kama ni wengi ni makaisari. Kwa hivyo ilifika wakati ama ilifika kipindi ambacho dini ya Kikristo ambayo mwanzoni ilikuwa inakataliwa na utawala huu wa Kirumi ilianza kupokelewa na kukubaliwa na utawala wa Kirumi ama dola ya Kirumi. Kwa hivyo baadaye serikali ikaunganika na dini, kanisa, ikawa viongozi wa dini wanatawaliwa na wanafanya kazi pamoja na serikali ya Kirumi. Na ilifika wakati ambapo kile ambacho kanisa inataka kufanya, serikali ilikuwa inataka kulazimishia watu wote, citizens wote, raia wote wafuate. Na kulikuwa na vitu ambavyo serikali ilikuwa inatafuta mashauri kwa dini, serikali, kanisa, Ukristo unasema nini? Kisha raia wote wanalazimishwa kufanya hiyo kitu, baadhi ya sheria, baadhi ya za vitu vya kufata. Sasa hiyo ni serikali ya Kirumi pamoja na kanisa, na hiyo ndio inaitwa katika kitabu cha Ufunuo 13:1 mnyama, utawala fulani. Mnyama katika unabii wa Biblia ni utawala. Naomba nisome utawala fulani ambao umeunganika serikali na kanisa katika Ufunuo 13. Sehemu zingine ni utawala tu ama ufalme tu ama utaifa tu ambaye haijaunganika na serikali, lakini ikifika katika unabii wa Ufunuo 13:1, mnyama huyu wa kwanza, mnyama wa kwanza huyu, kuna wanyama wawili hapo. Mnyama wa kwanza ambaye anatumiwa na shetani ni muunganiko kati ya serikali na kanisa. Ilisababisha by the way Wakristo na raia wengi wauawe ambao walikuwa wanapinga sheria hizo ambazo zilikuwa zinatoka katika utawala huu, katika muunganiko huu wa serikali na kanisa. Ufunuo 13:1 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Eti joka ni shetani katika unabii wa Biblia. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7 hadi wa 9 inasema joka ni shetani. Kwa hivyo shetani anaupa utawala huu wa Roma mamlaka. Utawala huu ambao umeunganika serikali na kanisa umepewa mamlaka na serikali, joka. Nifuatilie kwa makini. Kisha baadaye, kwa hivyo utafanya maneno ambacho ni kinyume cha Mungu, kumaanisha utawala huu, muunganiko huu wa serikali na kanisa unatunga sheria na maamuzi mengine ambazo ziko kinyume cha Mungu, maana ni shetani mwenyewe anaitumia hiyo serikali, anaitumia huo uongozi ambao umechanganya dini na serikali ndani yake. Sasa tuangalie hiyo tu kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 11, unaongea mnyama mwingine wa pili ama utawala mwingine wa pili ama serikali nyingine ya pili. Serikali hii ya pili ni Marekani, serikali ya Amerika, Marekani, United States of America. Biblia inasema kwamba kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Eti utawala huu ana pembe mbili kama mwana kondoo. Katika Biblia mwana kondoo ni Yesu Kristo. Kwa hivyo huu ni utawala ambao utaonekana una dini ya Kikristo ndani yake. Na ni kweli Amerika ilianza kama dini ya Kikristo, lakini Biblia inasema baadaye itaanza kunena kama joka. Ndani ya juu shetani saizi Amerika inaongea kama joka shetani. Si unajua venye inaongea? Kama kuna taifa la kwanza kupitisha ushoga ilikuwa ni Amerika. Na ushoga si maneno ya Mungu. Ushoga unaidhinishwa na unakubaliwa na shetani. Kwa hivyo imeanza kuongea kama joka. Kwa hivyo hii ni Amerika, ilitabiriwa itakuja kuwa mzuri na baadaye ianze kuongea kama shetani. Sikia.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Kwa hivyo Amerika itakuwa inatumia uwezo wa Roma ambayo imeunganika na serikali. Sikiza ndugu zangu kwa makini. Na hii Roma ambayo tunaongea hii ambayo imeunganika na serikali, yaani serikali pamoja na kanisa, inaitwa kanisa la Roma, Roman Catholic Church, uongozi wa kanisa la Roma. Hapa siongelee mshiriki, ili mshiriki yote asije akanishambulia kwamba naongea kanisa yao kwamba inaunganika na shetani. Hapana, naongea uongozi huo, system hiyo ya uongozi. Biblia inasema kwamba haitafanya vizuri, maana iliunganika serikali. Kulikuwa na wakati kanisa la Kiroma iliunganika na serikali ya Roma kabisa, ikawa kitu kimoja, na hata Wakristo wakateswa. Niko na hiyo video ama
In his speech, the Pope addressed past persecution. He asked for forgiveness on behalf of the Catholic Church.
Vi chiedo perdono per gli atteggiamenti e i comportamenti non cristiani, persino non umani, che nella storia abbiamo avuto contro di voi. In nome del Signore Gesù Cristo, perdonateci.
Wewe mwenyewe angalia video tu, andika, enda YouTube na usearch Pope Francis asks for forgiveness for persecuting Protestants. Papa Francis anaomba msamaha kwa kuwatesa Wakristo. Si yeye aliwatesa, lakini dini yake ama kanisa lake pamoja na serikali. Ni kanisa lake pamoja na serikali ya Roma ilitesa Wakristo wengi pamoja na maraia wengi sana wa Roma. Kwa hivyo Biblia inasema Amerika itatumia uwezo wake, naye aifanya dunia yote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Kwa hivyo hiyo ni Amerika inalazimisha watu wasujudie nani? Taifa Roman Catholic Church ikiunganika na serikali. Sawa sawa. Lakini kumbuka hii Marekani inalazimisha watu wasujudie ile serikali ya kwanza ile. Lakini kumbuka pia serikali ya kwanza imepewa uwezo na mamlaka na shetani. Kwa hivyo watu wakitii Roma, muunganiko wa serikali na dini, wanamtii shetani aliyepea hiyo mamlaka. Sikia, naye awakosesha wao wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama. Image. Amerika ndio itafanya image to the beast, wafanye sanamu, wafanye picha ya yule mnyama, serikali ya Roma na kanisa, aliyekuwa na jeraha lake la upanga ukaishi. Kwa hivyo hapa tunaona Amerika ndio inafanya sanamu ya mnyama, picha kama ya yule mnyama, picha ya mnyama. Amerika ndio inaunda hiyo picha ya mnyama, na anasema akapewa kutia pumzi katika sanamu ile ya mnyama, yaani ile picha ya huyo mnyama, na ile sanamu ya mnyama inene, na wafanya wote wasiosujudu sanamu ya huyo mnyama wauawe. Twende. Naye awafanya wote wakao juu, wakubwa na matajiri, maskini, wakubwa na wadogo, matajiri na maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa. Umesikia chapa? Watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Sikiza nikuambie kwanza, Amerika inaunda chapa, picha ya mnyama. Kwa hivyo sikiza, kama mnyama mwenyewe ni Roman Catholic Church pamoja na serikali, kanisa la Roma pamoja na serikali, je, Amerika ikiunda picha yake, picha yake ni gani? Picha yake ni hii picha ambayo Amerika inaunda hii. Haitakuwa kabisa kanisa la Roma litakuwa Amerika ikifanya vitu ambazo zilifanya kitambo. Hapana, watu wengi na wanaofunza unabii wenzangu huwa wanafunza hivyo kwamba itafika wakati kanisa la Roma tena itafanya jinsi ilivyokuwa ikifanya wakati ule. Sikiza, hii si Roma tena inafanya kazi. Hii ni chapa, picha kama ile tu ya Roma.
Picha kama ya Roma. Kwa hivyo sanamu ya mnyama is a replica, a duplicate of Roman Catholic Church, of what Roman Catholic Church did. Sanamu ya mnyama au picha ya mnyama kwa ufupi ni picha ama ni mfano ya kile ambacho kanisa la Kiroma lilifanya kitambo likuunganika na serikali la Kiroma. Yaani mimi picha yangu nipate wewe unashika picha yangu, nitasema hii picha ni kama yangu, umeona? Lakini si mimi, si mimi kabisa, lakini ni picha yangu. Hawezi kuikata hivi na mimi nikufe, ni hiyo picha ndio itaharibika. Kwa hivyo Amerika itaunda picha tu kama ile ambayo Roma, kanisa la Roma limewahi fanya kitambo, picha kama hiyo, yaani mfano kitu kama hicho. Kitu gani hicho? Kuunganisha serikali na dini. Na this time round, wakati huu sasa, dini gani itaunganika na serikali ya Amerika? Ni dini ya Kiprotestants, makanisa za Kiprotestanti. Makanisa za Kiprotestanti ni makanisa ambazo si za Kiroma, si Roman Catholic Church, si makanisa ya Roma. Maana kanisa ya Kiprotestanti, kuprotest inamaanisha kupinga. Kama tu kuna makanisa ambazo si za Roma, si za Roman Catholic Church, makanisa hayo yote yanaitwa Protestants. Hao sasa ndio watakuja wakuwe na muunganiko, wakuwe na jumuiya pamoja, muunganiko wa dini, Council of Churches, wameunganika pamoja. Alafu serikali itachukua muunganiko huo wa madhehebu, muunganiko huo wa makanisa na kuchukua sheria zao kutawala nchi. Sasa unabii huu, kwa hivyo this time round itakuwa ni Protestants, makanisa za Kiprotestanti, makanisa za ambazo si za Katoliki, makanisa za Jumapili zote zitaunganika pamoja, na makanisa zingine zote ambazo si za Katoliki zitaunganika pamoja, except kikundi cha watu tu ambao watabaki waaminifu katika Biblia peke yao. Narudia tena hiyo, except wale ambao watabaki waaminifu katika Biblia peke yao, hawataunganika huko. So sikiza huku, this time round image of the beast ni viongozi wa dini ya Kiprotestanti wakiunganika na serikali ya Amerika. Na hii ikifanyika Amerika itasambaa karibu kila nchi duniani nzima. Kila nchi itakuwa na dini ambayo ni ya Kikristo, maana itakopi kila ambayo Amerika inafanya, maana Amerika ni superpower country. So naomba nikuwekee video ya kwanza ya kudhibitisha maneno haya. Ya kwanza ni hii, viongozi juzi juzi tu, huu mwaka wa 2026 tu, juzi, wiki chache zilizopita, kama wiki mbili zilizopita. Sikiza, viongozi wa kanisa za Kiprotestanti, Lutheran, sijui wapi wapi, Church of Christ, sijui Congregational, viongozi wa hizo madhehebu zote waliunganika pamoja, wakaenda White House, ikulu ya rais wa Amerika, wakamwombea president kwa sababu ya vita ambayo inaendelea Amerika. Hebu sikia hii video vizuri uangalie.
This war has reached, because as the war in West Asia intensifies, guess what? We've seen prayers echo inside the White House. Now, Donald Trump says he's fighting some kind of a holy war, a just war. What was he seen doing? Praying with a group of pastors in the Oval Office in a video released by aides. The footage shows Trump seated at the Resolute desk with his eyes closed as evangelical pastor Greg Laurie led a prayer for the president and for U.S. troops in these challenging times, as he described them. Several pastors stood around him, some placing their hands on him in prayer. Trump aide Margo Martin said the president had welcomed pastors from across the country to the White House. We leave you with these visuals and wonder, is this the kind of war that the world wants to see, which is sanctioned by religious pastors on one side and clerics on the other? Or do we want to see a world committed to peace in the truest sense? It's a question that only Donald Trump can answer. Let's hope he gets up on the right side of the bed.
Umeona hiyo? Umeona kabisa? Hii video inasema, kwa wale ambao waelewi Kiingereza, ni kwamba video inasema kwamba viongozi wa makanisa wakamwombea kiongozi rais wa Amerika ili vita iendelee vizuri. Sikiza. Hiyo video ni ya kwanza. Ya pili ni hii ambayo nataka nikuwekee. Juzi tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka wa 2026, 2026, 26 June.
That within a short amount of time, if they allege separation of church and state, that public official must in writing explain how that person has violated the Constitution. Because, again, the separation of church and state is not in the Constitution. Separation of church and state is not in the Constitution. Separation of church and state is not in the Constitution.
This is the report, and it was just presented to me by the group. Beautiful. And you'll all get a copy of this during the day. And you'll see it's quite a report. A lot of very important things in this report having to do with religion and actually some other topics also. But it's very important.
Is there
Unajua kile kilifanyika? White House Religious Liberty Commission, shirika ya ikulu ya rais ambayo inahusiana na uhuru wa kidini, ilikaa pamoja na ikampelekea rais ripoti ya kile ambacho walifanya utafiti. Na hapa kuna viongozi wa makanisa walikuwa hapa ndani katika hii kamati. Hata kwa bahati mbaya hata Ben Carson ni mshiriki tu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, pia alikuwa hapo. Unajua ripoti kitu gani iko ndani? Wanampelekea rais wakisema kwamba sisi tumeamua kama kamati uondoe separation, mgawanyiko ambao uko kati ya kanisa na serikali. Yaani Amerika serikali na kanisa imegawanyika, yaani hakuna kile ambacho kinaingilia ingine. Si kwamba wamekosana, lakini serikali haingilii masuala ya dini na dini haingilii masuala ya serikali. Lakini hii kamati imepeleka pendekezo kwa rais kwamba hao wanataka hiyo kitu iishe. Kwa hivyo wanataka kitu gani? Wanataka muunganiko kati ya serikali na dini ya Kikristo kama ilivyokuwa Roma ile ya kwanza, kanisa ilipofanya kitambo na Roma, utawala wa Kiroma, dini ya Kiroma ilipofanya kabisa. Umesikia hapo? Hauoni picha ya kile ambacho Roma ilifanya kitambo, kanisa la Roma lilifanya? Hauoni kabisa ikionyeshwa picha hiyo? Haya, ngoja kidogo tuendelee. Kwa hivyo kabla sijaendelea, nataka niseme jambo fulani. Nataka niweke wazi hapa kwamba mimi sidhani kama rais ana nia mbaya. Zingatia hilo. Mimi sidhani kama rais huyu wa Marekani ana nia mbaya, Donald Trump. Na sidhani pia kama hao wachungaji wote ambao wanakuja kumwombea na viongozi wa dini wana nia mbaya. Sidhani kabisa. Kwa sababu hakuna kitu kibaya kuombea kiongozi wenu wa serikali, kiongozi wa siasa. Hakuna kitu kibaya, si dhambi, si makosa. Hata Biblia inaruhusu. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 3 inasema ni mzuri kuombea viongozi wetu hata wa dini. Lakini shida ni gani? Shida ni hii: uhusiano huu utaelekea pahali pabaya. Shida ni kwamba uhusiano huu wa serikali na dini kuwa pamoja kila wakati itaelekea pahali pabaya. Si mimi nimesema, maana Biblia ilishatabiri. By the way, this is exactly what the Bible prophecy says. Hii ni kile ambacho unabii wa Biblia unasema wazi kwamba wataunganika, watakuwa marafiki, lakini baadaye mwisho mwisho kitu kibaya kitatokeza. Kitu gani hiyo? Kitu gani hicho?
Kwamba muunganiko huu kati ya kanisa za Kiprotestanti, viongozi wa Kiprotestanti na serikali ya Amerika itaunda kile ambacho upapa ulifanya, second papacy. First papacy ilipita, so kutakuwa na another papacy, upapa mwingine. Upapa ni uongozi wa Roman Catholic Church, kiwango cha juu cha uongozi. Kwa hivyo wapendwa, another papacy inaitwa sanamu ya mnyama ama picha ya mnyama, image of the beast, inakuja. Sheria zitakuja mingi ambazo hazitakuwa zinamtukuza Mungu, zitakuwa kinyume cha maagizo ya Mungu, kinyume cha ama kinyume ya maagizo ya Mungu kabisa. Maana Biblia imesema itaweka sheria zingine za ibada kwa Mungu ambazo ziko kinyume cha Mungu. Itaweka sheria zingine za ibada, maana kuna ibada zingine ukifanya utafikiria uko sawa, lakini hauko sawa. Maana Yesu ndiye amewahi sema kuna wakati itafika ambapo watu wataua wengine wakidhani kwamba ni ibada kwa Mungu. Hivyo kuna ibada zingine zitatolewa watu wakidhani ni ibada kwa Mungu, lakini sio kwa Mungu. Mungu akubali hiyo ibada. Itafika hapo. Leo sitaki kuingia ndani sana, nitakuja siku nyingine nikueleze kuhusiana na alama ya mnyama. Leo nilikuwa nataka tu niguzie kuhusiana na sanamu ya mnyama, image of the beast. Siku nyingine nitaunda alama ya mnyama, maana muunganiko huu utapitisha alama ya mnyama kama mojawapo ya maagizo ambao wataweka kwa serikali. Serikali itapitisha. Zingatia hilo kabisa. Sasa naomba nikupee video ingine ambao Trump mwenyewe anasema kwamba tumekuwa tukizungumza tangu, tumekuwa tangu na separation, tumekuwa tangu na utengano kati ya serikali na dini na kanisa, lakini muda huu ambao mimi ninaongoza tutaisahau kidogo. Ni kweli. Hebu sikiza hiyo video ambayo Trump anasema. Twende kazi.
The separation of church and state was created to prevent governments from picking religions and religions from picking governments. But on National Prayer Day, the President of the United States said something no predecessor ever would.
They say separation between church and state. They say separation between church and state, they told me. I said, all right, let's forget about that for one time. Let's forget about that for one time.
Umesikia hapo? Rais mwenyewe anasema kwamba tusahau kidogo utengano ambao uko. Tusahau. Na ukumbuke mtazamaji wangu, hii unabii inapoendelea kutimia, kumbuka sio mwisho wa dunia. Okay, tunaelekea mwisho wa dunia, lakini sio mwisho wa dunia. Najaribu kusema hivi, sanamu ya mnyama kuundwa au alama ya mnyama sio kila ambacho kitafikisha dunia huu ama dunia hii mwisho wake. Narudia tena, hii sio kile ambacho kitafikisha dunia mwisho wake. Kile ambacho kitafikisha dunia mwisho wake ni gani sasa? Mathayo 24:14 ambayo inasema, Yesu mwenyewe anasema tena, habari hii ya ufalme, habari hii njema ya ufalme itahubiriwa ulimwengu wote na kwa kila taifa, iwe kama ushuhuda kwa watu wote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa hiyo kulingana na Yesu, kile ambacho kitaleta hii dunia mwisho wake ni kuhubiri habari ya Injili, habari njema ya ufalme, the gospel of the kingdom, habari njema ya ufalme, Injili ya wokovu kwa watu wote kama ushuhuda. Ushuhuda yani waone tu kwamba umewahubiria, si lazima uwabadilishe. Wewe haubadilishi, ni Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mtu. Wewe hubiri tu waone na isambae dunia nzima. Tumia mtandao wako vizuri, acha kukaa kila wakati kuangalia season after season, episode after episode, movie after movie, tamthilia baada ya tamthilia, wewe mchezo baada ya mchezo, game after game. Kazi baada ya kazi. Ngoja sikia, tafuta muda, sambaza habari njema ya ufalme.
Enda kwa mtandao, weka Facebook, weka TikTok, weka YouTube, weka Instagram, weka X, weka kila mahali. Habari njema ya ufalme isambae dunia nzima, ndipo ule mwisho utakapokuja. Umesikia ndugu yangu? Kwa hivyo kila mtu ambaye atahubiri tu habari ya alama ya mnyama, sanamu ya mnyama, bila kuhubiri habari ya wokovu, anafanya kazi sufuri. Maana hiyo si habari njema ya ufalme. Kuhubiri ishara hizi zingine hizi haitamaliza dunia, haitafikisha dunia mwisho wake. Injili itamaliza hii dunia, itafikisha dunia mwisho wake. Na hivi karibuni karibu tumalize injili. Sasa hivi karibu kila nchi imefikiwa na injili ya wokovu. Kila nchi, karibu kila nchi imefikiwa. Nchi chache sana haijafikiwa kama Somali, North Korea na nchi za Kiislamu. Lakini pia nashukuru Mungu maana wanapokea habari hizi kwa mitandao, habari za wokovu kwa mitandao. Hivi karibuni Yesu atarudi. Hivi karibuni habari ya njema ya ufalme itahubiriwa kila mahali, na wewe ndio Mungu anatarajia usaidie katika habari hii ya ufalme. Cooperate na yeye, saidiana na Yesu katika hii kazi. Kubali Mungu akutumie na uhubiri wokovu, na Mungu atakusaidia. Hubiri habari hii ya ufalme kwa watu wote. Hii si ya wakati wa kujadili vitu vingi sana, mijadala ambazo hazihusiani na habari njema ya ufalme ya wokovu. Mtu atakubali aje haki ya Yesu Kristo? Ataokolewa aje? Atasamehewa dhambi zake aje? Kama mijadala yetu haiko huko mara mingi sana, tunajadili tu vitu ambazo hazina maana, ndugu yangu, bado hatujahubiri habari njema ya ufalme. Tufanye research, tuangalie habari njema ya ufalme ni kitu gani, na utagundua mara mingi tunahubiri matope badala ya habari njema ya ufalme. Tujigundue ndugu zangu Wakristo wenzangu, na Mungu atawabariki zaidi na zaidi. Na ukumbuke, hata kama alama ya mnyama itatangazwa, sanamu ya mnyama itaanza kunena, kama bado habari njema ya ufalme haijasambaa, bado watu watateseka, watauawa na hizi serikali kwa muda mrefu. Kwa hivyo, ili mateso yakija, ili usiogope na ili Yesu aje mapema kutuokoa, wewe hubiri habari njema ya ufalme, lakini usiogope, Mungu atatupigania. Kama Mungu ako upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Hakuna mtu yeyote. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen.